Sisi ni vizuri tufungue kwa dua ama kwa maombi, ndipo tuwakaribishe walimu upande wa Kiislamu waombe, na ndipo tuendelee vizuri. Basi tunaweza tukaomba kwa wale ambao ni Wakristo. Baba ni Mungu wetu atupendaye, tunasema ni asante jioni ya leo, siku hii ya Ijumaa ambayo umetujalia kufika katika viwanja hivi kutangaza sifa zako. Ndani ya hivi viwanja hakuna mjuzi isipokuwa usipotupa ujuzi hatuwezi kuwa wajuzi. Tupa amani, mkutano mwema, tupe usikilizaji mwema na utuongoze, tubariki sote wadogo kwa wakubwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi namkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika zake, usimhesabie mpaka aombe, mpaka akwambie. Kwa hivyo na ikiwa mbaki tano, unamwambia tu tano, usiweke mambo mengi, utamtoa kwenye point.
Sisi tunatia dua kuomba, mmeomba na sijasikia kile mmeomba. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amin.
Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumi dhalimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nadhani tumekamilisha maombi yetu ama dua yetu. Muda ndio huu, wamekuja masaa si masaa ya muhadhara tena. Haya ni masaa ya Timotheo kuuza vitabu na CD, sio masaa ya mahubiri. Muda mchache sana, lakini nadhani nitarudi huko nyuma kwa mwenyekiti aweze kutegeza muda wangu dakika 15 niweze kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii dogo ambayo ndio sehemu ambayo inapatikaniwa maneno ya Allah katika kijiji hiki chote kizima. Leo mada ni kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume kwa watu wote? Hii ni mada kama alivyotangaza mwalimu wa Kikristo jana, alisema leo mada itakuwa kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume ametumwa kwa watu wote. Na vile vile na wajuza, kesho tutaangalia mada ya dini, maana mada mbili mmechagua nyinyi, sisi na sisi tunachagua mada ya kesho tuweze kujadili dini. Alafu mkutano huu hapa ni mwanzo tu, kama nilivyosikia unahama siku ya Jumapili utakuwa kule sehemu za Thika Town. So nataraji na Thika nataraji itakuwa mkutano mkubwa kabisa. Tunataka mlete walimu wote wa Kisabato pale, tukutane katika sehemu zile. Naanza muda wangu sasa. Sijui kama ulikuwa umetegeza, huo ni wako. Ndio naanza wangu sasa. Kwa hivyo tunaangalia kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume aliyetimilizwa ama mtume kwa watu wa dunia mzima. Mwanzo kabisa ningependa kuanza na mtume aliyekuja alafu akaja mwenzake, maana kuna mwenye kutangulia ndiyo akaja mwenzake. Aliyetangulia ni nani? Ni Bwana Yesu. Yesu alikuja, Muhammad alikuja nyuma ya Yesu miaka zaidi ya 600 nyuma ya Yesu ndipo alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza tumwangazie Yesu, maana ndiye aliyetangulia, ndiye mtume wa zamani, alafu baadaye tuangalie mtume wa sasa. Maana tukiangalia marais wa Kenya tunatanguliaga na wale wa mwanzo kule, kina mzee Jomo Kenyatta, kina mheshimiwa Daniel Moi, pia kuna mheshimiwa Kibaki, alafu sasa tunamwangalia Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sasa tunaanza na yule aliyetangulia ambaye ni Bwana Yesu. Ule ni mfano tu. Yesu kwanza, Kabla hajazaliwa alikuwa awe mtume kwa kina nani? Qur'ani, kitabu ni cha Qur'ani sura ni ya 3 aya yake 49.
3:49.
Al-Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Mwenyezi Mungu anasema atamfanya Yesu kuwa mtume kwa wana wa Israeli. Yaani Yesu usitarajie awe mtume kwa watu wote. Ti mũtũmwo kũrĩ andũ othe, atakuwa mtume kwa wana wa Israeli. Nĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Israeli. Yesu sio nabii wako. Wewe unang'ang'ana Yesu, unajua watu, mtu yuko kijiji cha Kayaba, unasikia anasema Yesu ni wangu wa uzima.
wa uzima wa milele.
Labda Yesu Bonoko. Unajua kulikuwa na Yesu Michael ambaye alikuwa amekuja Kenya. Alikuwa amekuja Yesu Michael. Sijui kama Timotheo alimuona wakati huo, alikuwa Kitengela na Yesu alikuja Kitengela. Kwa hivyo Yesu aliyetimilizwa kwa wana wa Israeli, Mungu anasema atamfanya nabii kwa wana wa Israeli, na kweli Mungu akatimiza ahadi, maana watu wanasema Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia haivunjiki milele ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana ilikuwa Yesu awe mtume kwa wana wa Israeli. Je, Mungu alitimiza? Hakutimiza. 43:59 Qur'ani.
43 43
Ndio. Hiyo maiki inaanza vioja mahakamani. 43:59.
43:59.
Hii kanisa inataka inunuliwe maiki zingine. Teremka chini.
Hakuwa Nabii Isa
Hakuwa Nabii Isa, hakuwa Bwana Yesu,
ila ni mja tuliyomneemesha
isipokuwa ni mja ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha,
na tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
na Mwenyezi Mungu akamfanya Bwana Yesu kuwa ni mithali nzuri, kuwa na mwenendo mzuri kwa wana wa Israeli. Na ndio alipokuja Yesu anakiri kwamba yeye ni mtume kwa kina nani? 61:6 Qur'ani
61:6 Qur'ani inasema hivi.
Al-Karim. Wewe ng'ang'ana, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, ananipe, utachomwa sana. Yesu sio nabii wa Wakikuyu wala wa Kisii wala Wajaluo, sio nabii wa Wakenya, ni nabii kwa kina nani? 61:6 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sikiliza maneno mazuri safi.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Mwenyezi Mungu anasema na wakumbushe aliposema Nabii Yesu mwana wa Mariamu kuambia Mayahudi, Yesu aragia na ciana cia Israeli to arĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Israeli, augire kwĩra ciana cia Israeli.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Teremka chini.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Inni rasulullahi ilaikum, niĩ ndĩ mũtũmwo wa Ngai kũrĩ inyuĩ. Yesu ni nabii kwa wana wa Israeli. Teremka chini.
nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Mswadika kwanza anakuja akihakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati.
na kutoa habari njema ya mtume
Wa mubashiru birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Teremka chini.
atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Koguo nĩ aroka akĩrutaga ndũmĩrĩri njega ya mũrekio wa Ngai ũrĩa ũgoka thutha wake, nĩwe Ahmad kana Muhammadi. Na marĩtwa maya mothe merĩ nĩ rĩtwa rĩmwe to rĩramaanisha ũndũ ũmwe, maana yake ni moja. Teremka chini.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake
Ndio mwenye kushukuriwa na nini? Ndio, kwani vyote vya Muhammadi.
ni vizuri.
Kwa hivyo Yesu anatabiri, anasema kwamba yeye ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini anatoa habari njema ya mtume ambaye atakayejia nyuma yake, ambaye huyu mtume alikuja nyuma yake, tutamwangalia ametimilizwa kwa kina nani. Msomaji, kwa haraka haraka, hiyo ni Qur'ani.
Mwalimu,
Tuulize, kabla Yesu kuzaliwa, Biblia ilitabiri atakuwa mtume kwa kina nani? Mika 5:2.
Mika 5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ndiyo. Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
kutoka kwako wewe Bethlehemu atanitokea mmoja.
atakayekuwa mtawala
Hizo maiki zishindwe.
Hizi maiki zinahitaji matibabu. Maiki inahitaji matibabu. Alafu wewe unaenda UK, usingeleta vitu kutoka huko. Tuletea vitu zinaleta matatizo matatizo hapa. Zishindwe. Wakristo simtoe pesa hawa wapate maiki.
1 2 1 2, mic test.
Ziambie ziokee kwa jina la Yesu. Teremka chini.
Haya, inasema
Wewe hiyo ina mapepo ya Kikristo, mbona inakwama kwama?
1 2 1 2. Bali wa Bethlehem,
Aya.
bali wa Bethlehem.
Inna lillahi, ndio msiba huu. Kesho nikumbushe nibebe maiki zangu kutoka UK. Tusipate shida. Hii ni matatizo bana.
1 2 1 2.
Haya. Tunasubiri kiasi kwa sababu ya hali ya umaskini wa Ukristo. Tusubirini tu hali ilivyo.
Aya, 1 2 1 2. Nafikiri ni betri, kwa hivyo acha tumaanishe, usijali.
Haya.
1 2 1.
Sawa sawa.
Ah, kumbe ni wewe hapo. 1
Sawa sawa. Hapa niko sawa. Unajua hii inashindwa katika jina langu, haiwezi kosa kuongea.
1 2 1 2 1 2, mic test. Ah, jaribu tuone.
Sawa sawa. Saidi, hiyo haikubaliani na wewe, unajua wewe ni sharifu. Na hiyo mic iko na nini?
1 2 1 2.
Haya. Subhanallah. Tusubirie kidogo. Haya.
Kama ni
Betri hiyo.
Wales.
Hebu tuisikie hapa, hebu ilete hapa. Oh, la baba. Ai ishindwe katika jina langu. Haya. Ingekuwa Waislamu hapa ningiletea maiki kama 8 pamoja katika jina langu. Haya.
1 2 1 2 1 2, mic testing.
Pengine
1 2 1 2.
sawa sawa. Haya.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Afadhali hapo.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
Tosha. Kutoka kwako wewe atanitokea mmoja.
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Kwa hivyo Yesu anatabiriwa kuwa ni mtawala katika Israeli. Ukisoma kwa Kizungu anaitwa the governor of Israelites. Yaani anakuwa kama Waititu. Yeye ni governor wa Israeli, sio rais. Kwanza hata sio rais, governor of Israelites. Msomaji akishakuwa governor, hebu soma ine ili huyu asirudi pale.
Mwalimu 5:4 inasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Ndio. Naye atasimama na kulisha kundi zake kwa nguvu za Bwana,
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake,
kwa enzi ya Bwana Mungu wake.
na watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Ndiyo yeye. Kwa hivyo yeye baada ya kuwa ni gavana, ukuu wake ni mpaka miisho ya dunia. Hapa hatuzungumzii ukuu, kwa sababu kwa mfano tukiangalia kama rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye ni rais wa Kenya, lakini ni mkuu hata miisho ya dunia. Akienda kule Amerika anakaribishwa State House, akienda Tanzania ikulu ya rais. Maana yeye ni mkuu, lakini utendaji kazi wake ni hapa nchini Kenya. Yesu ni mtume kwa Israeli, lakini ukuu ni katika dunia nzima. Nani amekataa? Lakini utendaji kazi wake ni katika Israeli, na utabiri unatimia katika Mika, kitabu cha Mathayo 2:6.
Mathayo 2:6.
Unasikia jamaa anaimba Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa leo. Hapa akifanya nini? Mukuru Kayaba. Yesu akuje hapa. Labda Yesu Michael ama Yesu wa Songaleni, yule ametoka kule Bugoma, anajua Timotheo, anajua ameishiishi pande hizo. Kuna Yesu mwingine yu ametoka kule, Yesu Muluya. Yaani nyinyi wa Kristo, haki ya Mungu. Na ni vile mlipiga picha mkasema ni za Yesu na ni colored. Ikiwa picha za mzee Jomo Kenyatta ni za black and white, ya Yesu itakuwaje colored? Mshindwe katika jina langu. Teremka chini.
Naye Bethlehem katika nchi ya Yuda, huwe mdogo kama katika majumbe wa Yuda,
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, wewe si mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
kwa kuwa katika wewe Bethlehemu atatoka mtawala,
atakayewachunga watu wangu Israeli.
ambaye huyu mtawala atakuwa mchunga wa watu wangu Israeli. Nani huyu? 15:24 Mathayo, tumpe mapito kiasi, asiseme mwalimu ameziba kila mahala, wacha nikuachie milango. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Ndiyo
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea.
wa nyumba ya Israeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na ndio anasema katika Mathayo, Yohana 17:4 anasema nini?
Yohana 17:4
Hili ni andiko ambalo Wakristo na Wasabato wanalipenda sana.
17 mstari wake wa 4 inasema hivi:
4 Yohana. Hapa ni maandiko walizoea, mimi nampenda Mwokozi yeye mwema, na kwenda na mbele mbele. Hapa hakuna kwenda na mbele. Usikifuata Yesu, Yesu ni nabii kwa Israeli, umeenda na maji. Nitakueleza mtume wa dunia mzima. Teremka chini.
mimi nimekutukuza duniani,
Yesu anasema mimi nimekutukuza duniani.
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Maana Yesu alikuwa duniani Israeli, hakuwa mbinguni. Teremka chini.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe niliyokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
Kwa utukufu ule kabla safi, jina lako wewe Mungu
Jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu.
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako ukanipa mimi.
Safi. Yesu anasema hao watu walikuwa wake akapewa yeye. Swali, hao watu waliokuwa wa Mungu akapewa Yesu ni kina nani? Zaburi 135 andiko lake la 4.
135 mstari wa 4 inasema hivi Zaburi
Ndiyo. Na sijui Timotheo amepeleka wapi ndugu yake ovyo. Teremka chini.
ovyo, kwa
Ndiyo. Kwa sababu hiyo ni team Timotheo. Ovyo kila mkutano. Teremka chini.
sababu Bwana amejichagulia Yakobo
Kwa sababu Mungu ametuchagulia Yakobo na Israeli.
na Israeli wale watu wake hasa.
Kumbe watu hasa wa Mungu ni Yakobo na Israeli. Kwa hivyo Israeli ndio watu hasa wa Mungu, walikuwa wako ukanipa mimi. Msomaji, tushamuona Yesu.
Mwalimu
Muhammad ni mtume wa kina nani? Huyu kijana ananiinulia vidole tatu hivi, ameshiru. Msomaji,
anakuambia amekuongezea zingine 6. Naam,
ameshiru. Wanasema tumeshiru, ndivyo hivyo sasa. Msomaji, tuangalie Muhammad ni mtume kwa kina nani?
ndio
Kitabu cha Qur'ani 24 34 28. 28.
34:28.
Kijana huyu tutamsilimisha hivi karibuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nimemwona akitembea na barabarani, anatembea na stress kweli, anahitaji maombi huyu. Teremka chini.
Ina magambuti makubwa kumliko.
Ndio.
34:28 Inasema hivi: na hatukukutuma,
Ndio. Hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta wewe Muhammadi ila kwa watu wote.
hatukukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri
Uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Ndio wanajifuatia tu yale wamekuta nazo babu zao. Kwa hivyo Muhammadi ameletwa awe mtume kwa watu wote. 51:25 Qur'ani, ndio 25:51 Suratul Furqan.
51 25:51.
Ndio Alafu hii kijiji inatakana ikuwe ya Waislamu wote.
Inasema hivi.
Mkujeni muslimu. Hapa kwanza naona dada ni wengi, tuwaite Halima na Rehema, wote na Faharia. Teremka chini. Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema na kama tungetaka
Na kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote
safi. Kwa hivyo Muhammad ameletwa kwa watu wote.
wote.
Wapi Yesu ameletwa kwa watu wote? Hii ndio kazi Yesu tunaona kwa Israeli, Muhammad kwa watu wote. Kijana ananiambia dakika moja yatosha kutoa kanisani kupeleke msikitini. Msomaji 42:7, haya inamaliza hapo.
Mwalimu
Alafu sasa mwalimu alimsifu sana mfasirina wa Qur'ani, aje sasa amtoe makosa tumshangae. 42:7
42:7.
Ndio
Jana alimkubali 100%.
alikubali Farisi sana. Teremka chini.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Makka
ili waonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na walio katika nchi zilizomo pembezoni mwake,
nao ni ulimwengu mzima, kwani Makka katikati ya ulimwengu.
kwani iko. Nashukuru sana mwenye kuelewa ameelewa. Kwa dakika zangu 15 nimesimamisha nabii wa dunia mzima, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narejesha kipaza sauti ili mwalimu wa pili aweze kuinuka.
Haya ni dakika 15. Mwalimu Yusuf ameweza kutoa hoja yake.
Alafu Waislamu, naomba maji ya kunywa, wale wanakaa hapa karibu, maji ya kunywa sio lazima iwe ya chupa, naweza kuleta ile mnakunywa tu nyumbani.
Haya, ametoa hoja zake. Hapa ni vitabu, umesikia amejieleza. Kwa hivyo tutamkaribisha mwalimu wa Kikristo aweze kufundisha. Hapa ni kufundisha. Kwa hivyo Mwalimu Timotheo, karibu.
Aya, asante. Keti, keti upate upako. Keti, ukikapo mwaka mmoja utakuwa ushaitwa pasta mtarajiwa. Kwanza nihesabie, sitaki nipoteze muda. Kwanza namshukuru Bwana Yusufu, Sheikh Yusufu amezungumuza, lakini hakutoa aya moja ambaye nasema Yesu hakutumwa kwa watu wote ndani ya Biblia, hakutoa. Hiyo ndio nilikuwa natarajia, isipokuwa amemaliza na aya ya Qur'ani inayosema 42:7 Qur'ani isome, akasema mkosoe, mimi simkosoe, nitakwambia kwa nini.
42:7 Qur'ani inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Inasemaje mwalimu wangu? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Kwani?
nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka
Ehe. Ndiyo. Sikilizeni.
iko katikati.
Hayo maneno amekiri huyu ni ya shekhe mwenye kutafsiri, si aya. Na mimi na ni kweli si aya. Nayo
Inasema hivi, nayo Maka iko katikati ya ulimwengu, na uwaonye siku ya mkutano.
Nayo Maka ndiyo. Sasa kwa hivyo hayo maneno si ya nani?
Sio
Amesema mwenyewe. Sasa mji ambao uko katikati ya ulimwengu, mataifa yanauzunguka ni upi? Maana akasema huyo, mimi namuuliza Jehova aliye hai. 5:5 Ezekieli.
5:5 Ezekieli,
Mimi nimuulize Jehova. Sasa tuachane na Alfarisi kwanza. Simkosoe, nauliza Mungu. We vipi?
kitabu cha Ezekieli inasema hivi, mwalimu wangu, Bwana Mungu asema hivi,
5:5. Na. Sasa yule ni Farisi, hapa ni nani? Bwana Mungu Jehova asema hivi.
Mungu, huu ndio Yerusalemu nimeuweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote.
Huu wapi? Ndiyo. Na nini? Fanyaje? Sasa tufate Farisi, tufate Jehova. Wewe. Kwa hivyo mmoja ambao uko katikati ni upi? Na mataifa yanafanyaje?
Ni unazunguka
Yerusalemu, sio Maka. Nafikiri imekufa.
kabisa.
Alikuja akatoa utabiri. Mimi aya alizotoa zote nikirudia baada ya nyingine, muda wangu hautatosha. Akasema mwenyewe mwalimu, nenda kwenye Qur'an 3:49 Qur'an.
3:49
Lakini kakosea. Ukitaka kuparaga mti ama kupanda mti, uweze ukaanzia juu. Unaanzia kwenye shina ndio unakwenda wapi? Sasa yeye katoa 40 na ngapi? Na 9.
na 9.
Haya.
Soma kwanza 49.
Inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Naam. Kathibitisha Mwalimu Yusufu, huu ni utabiri kwamba Allah anasema Yesu atakuwa nani kwa wani?
Mtume wa Israeli.
Sasa we anzia aya 45 hapo.
45
Yeye kateremka akakosa kusoma hiyo.
inasema hivi, anajua amevalia miwani ambao.
Naam.
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Ndio. Sadakta. Nani? Kweli. Yaani Yesu ni neno tu sana. Wewe Mariamu. Ndiyo.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima
Huyo jina lake Yesu. Ehe. Hiyo hakusoma. Yesu ana nini?
heshima katika dunia na akhera,
Ehe. Na kwa hivyo tukimheshimu Yesu hapa ni dunia ama ni mbinguni?
ni duniani na kesho akhera,
Kwa nini tusimheshimu? Na Yesu ana heshima wapi?
duniani
Nipe aya moja ndani ya Qur'ani, Muhammad ana heshima duniani na mbinguni.
na akhera
Mimi nahama. Mbona uko soma hiyo? Wewe unasoma huko, unasoma huko kwanza. Toa aya moja ndani ya Qur'ani. Muhammad ana heshima wapi? Duniani na wapi?
na mbinguni.
Basi ukitoa kijiji chote kama ulivyosema kitakuwa ni cha Waislamu. Usipotoa ushakufa kifo cha mende. Mwalimu akakimbilia Mika.
Nipo
Mika 5:2.
Mika. Nianzie hapo.
Mimi siwezi kutoa aya zingine bila kurekebisha zile katoa yeye.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Akasema ni utabiri, ndio. Ndio. Sana. Ndio. Sana kabisa. Ndio. Jamani, sikilizeni Wakristo na Waislamu. Hii aya haina makosa wala haina nini. Utabiri wa kwanza unaomhusu Yesu, atawachunga, atakuwa misheni yake ya kwanza ni kwa Israeli.
Wa Israeli.
Hakuna anayepinga. Sasa akajua, akasoma aya 4. Naam, Yesu ndiyo.
Inaendelea kusema, ambaye matokeo yake
Sasa Yesu baada ya kulisha Waisraeli, naam sana, soma aya 4.
yamekuwa tangu zamani za kale. Ya nne inasema hivi, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Ndiyo mwalimu wangu. Naye Yesu ndiyo sana, sadakta, ndiyo, naye atakaa.
Maana sasa utakuwa mkuu mkuu hata miisho.
Yesu atakuwa nini? Nini? Sasa kama Yesu atuhusu, kwa nini awe mkuu? Mkuu anatiwa na anafuatwa, ama sivyo jamii?
Kweli.
Mtu anaweza kuwa mkuu hivi hivi. Wacha nikupe mfano mdogo wa kiulimwengu. Kila nchi duniani ina president, lakini kuna nchi moja uweze ukainyoshea kidole, inaitwaje? Amerika. Kwa sababu gani? Ni kuu, super power. Unaelewa? Ndio lugha hiyo. Sasa ukitaka kujua Mika alikuwa anamaanisha nini, 49:6 kitabu cha Isaya.
49:6 Isaya.
Isaya. Mika alikuwa anamaanisha kitu kama hiki. Yaani wewe unataka umchukue Yesu umweke Israeli, wewe kwa maneno bila maandiko haifai.
6 Isaya inasema hivi, naam,
Ehe. Naam. Sasa sikiliza, Mungu anamtabiri Yesu. Naam.
asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo, kabila za Yakobo, na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa zaidi ya hayo,
Ndio. Yesu Kristo. Lugha nzuri, kuzinua nini? Naam. Ehe. Sana. Sana. Sasa angalia waliohifadhiwa. Mungu ashamalizana na Waisraeli, anatoa utabiri wa pili. Ndio Mungu anasema baada ya Yesu kushughulika na Waisraeli, nitakutoa ya nini?
nitakutoa uwe nuru ya mataifa, ya mataifa.
Nuru ya nini? Sio Israeli.
Mataifa kabisa, taifa, taifa, nuru ya mataifa.
Kenya ni taifa, Somalia, Saudia. Yesu atakuwa nini? Bwana hajaiona hii. Malizia.
Inaendelea kusema, upate kuwa wokovu wangu
Ndio. Kwa hivyo Yesu ni mwokozi wa mataifa yote.
yote hata miisho ya dunia,
Malizia. Hata wapi? Wapi? Kwani hajaiona hii? Yesu ni mwokozi hata miisho ya wapi?
ya dunia.
Ya dunia. Haleluya. Huyo ndio Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Akaja akasema, akajikosea, akasoma Mathayo 2:6. Wewe
Yaani anasoma nusu nusu.
nusu Biblia uvae kanzu ijue. Soma andiko 6.
2:6 inasema hivi, nawe Bethlehemu
Ndiyo. Akalinganisha kwamba ndio ule utabiri wa Mika. Ndiyo.
katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe.
Ndiyo. Sasa kwa ufupi akasema unaona, kwa hivyo utabiri wa Mika na huo vinakubaliana. Na mimi nasema akasoma lakini kakosea. Rudi katika hapa hapo chapter 2 verse 1 and 2.
Inasema hivi, Yesu alipozaliwa zamani katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama,
Ndiyo Matthew. Wapi? Wapi? Ndiyo. Naam. Sana.
Tazama.
Mamajusi wa mashariki, wa mashariki, wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wa wapi? Wa wapi? Malizia. Wakasemaje? Wakisema ndiyo, kwa sababu Yesu alikuwa misheni yake ya Wayahudi kwanza, lazima wangempa cheo cha kwanza. Mfalme wapi?
Wayahudi.
Malizia.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa maana ndiyo sana. Wamekuja kufanyaje?
Kumsujudia.
Swali la msingi, hao waliotoka mashariki kuja kumsujudia Yesu walikuwa ni Waisraeli ama hawakuwa ni Waisraeli? Bila shaka watu wa kwanza kumsujudia Yesu hawakuwa Waisraeli, watu wa mashariki, na nakuonyesha vizuri katika kija dakika 10. Kwa hivyo ukija hapo tuonyeshe hao walikosea ambao si Waisraeli. Kwanza bali chukua hii Qur'an, unajua ukurasa amesema hivi, watu wa Mungu ni Waisraeli.
Naam, nzuri
Sema hivi jamani, watu wa Mungu ni nini?
kweli. Israeli
Aya, nipe Qur'an 41 hapo ukurasa, utauona hapo. So unajua ukurasa?
41. Acha nikamate mwalimu.
Waisraeli ni kina nani? Utapaona tu. Fungua pole pole tu usijali.
Acha nikamate 41.
Hapa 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 hapa. Nafikiri ni hapa. Ama sio hapa?
Si hapo, nikamate 40.
Watu
Anasema
Jamani, amesema Waisraeli ndio watu wa nani?
wa Mungu inasema hivi, mtu,
Haya. Naam. Kama wewe ni mtu inua mkono. Msinyoshe haya, malizia.
yani upande wao wainui, mtu au watu wowote.
Mtu tulia, kama wewe ni mtu wenyewe mnyoshe mkono. Ukiona mtu anyosha mkono, huyo si mtu. Haya, malizia.
Inaendelea kusema wote wacha Mungu
Naam. Watu wote wacha Mungu wanaitwa nini?
wanaitwa Israeli.
Kama wewe ni mcha Mungu nyosha mkono.
Israeli.
Kwa hivyo kuna mtu hajanyosha mkono si mcha nani?
Si mcha Mungu, si Mwisraeli.
Wala si Mwisraeli. Mwalimu
Nipo
akaja akasema eti Mtume Muhammad katumwa kwa watu wake, akazinukunuku aya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe nakutia kidogo madarasa ndogo, wacha nikuonyeshe hawa watu Muhammad katuma ni kina nani? 24 214 26 214 Qur'an. Baada ya dakika ngapi? Nzuri.
26 214.
Hao Muhammad katumwa kwao ni kina nani? Sikilizeni mambo.
210 sema hivi,
Naona amekunywa chai mpaka imeisha. Soma andiko.
na uwaonye
Muhammad anasema waandhir ashiratak aqrabin.
jamaa zako walio karibu nawe,
Kwa hivyo Muhammad kama ni mtume kaambiwa ndani ya Qur'ani waandhir ashirataka liaqrabin, waonye jamaa zako walio nini?
jamaa zako karibu nawe, shangazi,
Mjomba, shangazi, baba mdogo. Na kweli kabisa ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir ambayo tuko na hii hapa, hii hapa inaitwaje?
hivyo hivyo.
Inaitwa hii hapa ya Kiarabu inaitwa tafsiri al-Quran al-Azim, al-Imam al-Hafidh Imaduddin, anaitwa Ibn Kathir, Muhammad Ibn Kathir. Hii pana aya inasema Abi Huraira akitafsiri aya inasema daa Muhammad sallallahu alayhi wasallam Quraish. Iliposhuka hiyo aya Muhammad aliwaita Makuraish. Hapo nyuma kuna Makuraish hapo. Hapo kuna Makuraish kutoka hapa.
Yaani hapa balaa.
Akiwepo hapo. Kwa hivyo Muhammad kawalingania Makuraishi. Yesu Kristo ulituma wapi? Mwalimu 17 18 shafika.
Nipo kitabu ni cha Mathayo, Yohana inasema hivi 17:18, kitabu ni cha Yohana, kama vile
Yohana hiyo nzuri. Ndiyo. Naam. Yesu Kristo anasema kama vile wapi?
ulivyonituma mimi ulimwenguni, ulimwenguni,
Kenya iko wapi? Yesu anasema kama vile ulivyonituma wapi?
ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Na mimi. Naam. Ndiyo. Wapi? Kwa hivyo tukiwa hapa tumetuma na nani?
Na Yesu Kristo ulimwenguni.
Kwa sababu hapa ni wapi? Hajielewa huyo. Mwalimu, nisomee kidogo 17 aya hapo ya juu juu hapo kidogo.
Nipo. Inasema hivi, maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Naam. Kristo. Sasa soma aya ya 5.
Ya 5 inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
Naam. Na sasa Baba. Ndiyo. Ndiyo. Sasa rudi aya ya pili. Unajua nataka kulinganisha kitu, rudi aya ya pili.
Inasema hivi, kama vile
Naam. Kama vile mimi Yesu.
ulivyompa mamlaka, mamlaka, mamlaka juu ya wote wenye mwili
Nani? Yesu ana nini? Yesu ana nini? Malizia. Wenye nini? Kama una mwili inua mikono tena. Kwa hivyo kama una mwili uko chini ya mamlaka ya nani?
ya Yesu Kristo,
Kama huna mwili hauko chini ya nani?
ya Yesu.
Nipe aya moja, Muhammad kapewa mamlaka.
Kwa wote wenye.
Wenye mwili.
Akaja akasoma 24 aya yake 21. 16 15 21 Mathayo, samahani.
15:21.
Wanapenda kuisoma. Asoma sasa 24 15 24.
Inasema hivi 24.
Naam, naam.
Akajibu akasema, sikutumwa.
Yesu Kristo anajibu akasema. Sasa anzia 21.
21. Inasema hivi, Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni.
Akaenda wapi? Ndio sana.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Mwanamke nini? Akafanyaje? Ndio. Ndio. Kwa hivyo huyo mwanamke si Mwisraeli, anamuomba msamaha, anamuomba msaada nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Sasa soma aya 24 akisoma yeye.
Inasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Na mwalimu wangu. Yesu akajibu akasema, ndio. Malizia. Ndio.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Akasema nini? Ndio.
Akajibu akasema, si vema
Ndio, maana hakuisoma, mimi namalizia. Ndio.
kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Kwa nini Yesu anampatia majaribu huyo mwanamke? Anamjaribu jaribu katika imani. Malizia.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Akasema yule mwanamke, ndio. Ndio. Malizia.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, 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 imani yako ni kubwa.
Yesu akajibu akamwambia, hakumuita umbwa, alimuita nani? Tena rudia. Ndio. Imefanyaje? Kwa hivyo ukimwamini Yesu hauwezi kuitwa nani? Umbwa.
Mbwa,
Unaitwa nani? Mama ama ndugu yangu.
baba.
Kwa hivyo kuona mtu anasema Yesu hakutuma kwa ulimwengu, haitwe mama, haitwe baba, ana jina lingine analijua. Kwa nini Yesu kafanyia majaribio mwanamke 60:10 Qur'ani? Malizia.
60:10 Qur'an ni mpya.
Andika hiyo jio ijui. 60:10 Qur'ani, hii ni mpya kwako. Kwa nini Yesu kafanya majaribu kwa yule mwanamke?
Inasema hivi,
Ndio.
inasema, enyi mlioamini, watakapokujieni wanawake Waislamu wanaohama, basi wafanyieni mtihani.
Naam. Naam. Kwa hivyo Yesu alifanyia yule mwanamke nini?
Mtihani.
Na Qur'an inasema mwanamke akija tena Muislamu unamfanyia nini?
Mtihani.
Kumbe mwanamke akija yote huwezi kumwamini hivi mpaka nini?
Ufanyie mtihani,
Hata pia Qur'an inasema mnawafanyia mtihani. Kwa hivyo kumbe Yesu kafanya mtihani, hapa mtihani.
unamkagua kidogo.
Hujaiona hii? Mtihani kwanza bwana, imeisha. Asante sana. Asante sana, dakika zangu zimekatika.
Haya, kipindi cha dakika 15 15 wameweza kukaguana. Kwa hivyo anamkaribisha Yusufu dakika 10 zake. Yeah.
Haya, sawa.
Haya, imeisha na wewe.
Haleluya.
1 2 1 2
Sawa sawa.
1 2 1 2 1 2.
Sawa sawa. 1 2 1 2 sawa. Haya. Haya, sawa. Ai. Sawa sawa. 1 2 1 2. Ah, bado iko chini sana. 1 2 1 2. Sawa sawa. Haya. Sawa sawa.
Na niangalie.
Gani hiyo ndio inapika? Sawa. Haya. Hii hata hiyo gei bana. Ukristo bado ni maskini.
1 2 1 2.
1 2 1 2. Wakristo maskini. Sawa sawa,
1 2.
Kitu kama hiyo bana. Unajua mimi sitaki sauti ingine bana, tulikuwa tunahubiri wakati tuko wahubiri wadogo. Saa hii tumeenda daraja ingine. Umetoka huko chini. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sawa. Haya, hii iko sawa. Msemaji, nilikwambia huyu mwalimu wao sasa aweka muda wangu sasa.
Mwalimu ameweka.
Ameweka kabla sijaanza.
Anza tena.
Ashindwe.
Ongeza dakika 2.
Haya, msemaji, nilikwambia huyu mwalimu wao ni Muislamu nyuma ya pazia.
Ndio mwalimu. Kabisa.
Amemalizia Qur'ani 60:10. Amesema Yesu alimpatia mtihani nani?
Mwanamke
Kwa sababu Qur'ani inasema wanawake kina nani? Hebu soma andiko.
sita ngapi?
60:10.
60:10 nasema,
Anasema hiyo ni mpya andika. Teremka chini.
enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anazungumza na alladhina amanu, wenye sifa ya imani, enyi mlioamini,
watakapowajieni wanawake Waislamu
watakapowajieni wanawake Waislamu
wanaohama
Wanaohama basi.
Basi wafanyeni mtihani.
Kwa hivyo wanawake Waislamu ndio wanafanyiwa nini?
Mtihani.
Na Yesu alifanyia mwanamke nini?
Mtihani.
Kumaanisha alifanyia mwanamke nani?
Muislamu.
Na yeye Yesu atakuwa miongoni mwa waliofanya nini?
Waliosilimu, walioamini.
Walioamini. Kwa sababu walioamini ndio wanafanyia wanawake nini?
Mtihani.
Si nimekuambia huyu ni Muislamu nyuma ya pazia, na lakini Yesu ni Muislamu. Iko wazi msomaji, hiyo sio mada.
Mwalimu,
Akaja akasema kwamba nchi iliyo katikati ya dunia sijui ni amesema ni gani? Hebu Ezekieli 5:5 tumfundishe Kiswahili.
Ezekieli 5:5.
Unajua alikaa Kisumu sana, Kiswahili ilipotea, labda asome Kizungu. Kiswahili namtatiza mwalimu wenu. Teremka chini.
Ezekieli
Ezekieli 5:5 inasema nini?
5:5 nasema Bwana Mungu asema hivi, huyu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa,
Bwana Mungu asema hivi, huyu ndiye Yerusalemu. Kumbe Yerusalemu hauko katikati ya mataifa, umewekwa kati ya nini?
kati ya mataifa
Hata Kenya iko kati ya nini?
ya mataifa
Lakini haiko katikati ya nini?
ya dunia.
Asome Kiswahili huyu mwalimu. Nitakutafutia kamusi kesho, nitakuletea kamusi ya Kiswahili, maana sitaki kufundisha Kiswahili hapa. Msomaji, alafu mzuri huyu anatuletea tafsiri ya Ibn Kathir, akasema hata ako nayo hapa ya Kiarabu kwamba Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Mwalimu,
Kwa Waarabu, kwa sababu alitoa 26 214. Muhammad alipoambiwa na waonye jamaa zako wa karibu, lakini akasahau pale palikuwa mwanzo wa utume. Akianza lazima unaanza nyumbani. Wewe umesahau charity begin at home. Lazima kwanza uanze nyumbani. Sijui tuanze Kiingereza, unajua ameenda UK sana, tukizungumza nini?
inategemea ni UK gani
Kiswahili kinaleta matatizo. Kwa hivyo Muhammadi lazima angeanzia wapi?
nyumbani.
Akianzia hapo aelekee wapi? 62 Qurani 3.
62:3
Soma 62:2 wa akhirina minhum.
Inasema hivi, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
Teremka chini. Yeye ndiye aliyewaleta mitume, yaani ndiye ameleta mtume katika watu ambao hao ndio jamaa zake wa karibu.
wasiojua kusoma,
Waarabu walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Teremka chini.
anayetokana na wao
Na Muhammad alikuwa ametokana na wao,
awasomee aya zake
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu
na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo.
na hekima na elimu nyinginezo.
Na kabla ya haya
Na kabla ya haya hao Waarabu
walikuwa katika upotevu ulio dhahiri,
walikuwa wamepotea sana. Teremka chini.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Na yeye Muhammadi kando na wale Waarabu, najua Timo alifikisha pale kwa Waarabu, najua katoroka msikitini. Kulikuwa na aya nyingine hata ametumwa kwako. Teremka chini.
Na inasema kwa wengine miongoni mwao
Ndio amemleta kwa wengine miongoni mwao, nao
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu nyuma,
tuliokuja baada ya Waarabu tumekuja tukawa Waislamu. Hata Muhammad ameletwa kwa kina nani?
watu wote
Ameletwa kwa Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, Waembu. Muhammad ameletwa kwa watu.
wote.
Msomaji, shindano imeingia ya hospitali.
Ukweli unauma, eh? Imeingia.
Msomaji akaja akataka kulazimisha Yesu kuwa ni nabii kwa dunia mzima, lakini aya aliyoleta akaifanyia ukarabati.
Mwalimu,
17 18 kitabu cha Yohana. Huo ni ukarabati.
17:18 Yohana Mtakatifu.
Huyu tutamsilimisha hivi karibuni. Mimi nilisema wewe tutakuita Usama. Teremka chini.
Yohana 17
Ndio. Anasema kijiji ni vizuri kikiwa cha Waislamu. Ati anataka mahala Muhammad amepewa heshima. Hatuzungumzii heshima ndugu yangu. Saa hii duniani jina lenye watu wengi zaidi duniani jina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ambaye kuna influence zaidi duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima gani ingine unataka? Kila anayesilimu anataka kuitwa Muhammad. Kuna heshima imepita hiyo? Jina Muhammad hali ya kuwa ni mtu wa mwisho, ni nabii wa mwisho kuletwa duniani, ndilo jina lenye watu wengi zaidi duniani. Yesu ni wangapi? Isipokuwa wale wa Sokaleni na Yesu Michael. Kuna mwingine na Yesu Odeto.
Yesu ondeto.
Na Yesu bali Yesu. Kuna mwingine. Bali Muhammad wamejaa duniani. Wama tena anasoma vizuri, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karibu kwa Uislamu ndugu yangu. Teremka chini, anaisoma vizuri sana.
17 ngapi mwalimu?
17 18.
17 18.
Ndio.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Kama vile Kwa hivyo Yesu alitumwa wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni wapi?
Israeli mwalimu.
Kwani Israeli iko mbinguni?
Iko ulimwenguni.
Kwa hivyo Yesu ametumwa ulimwenguni, lakini wapi?
Israeli.
Kumi, au usiseme, wacha tumuulize Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23.
Nikisema atasema ni mazinga umbwa.
Atasema Saidi huyu ustadhi Mwiligi anaongeza ongeza, atuongezi hiyo andiko.
Mwalimu ngapi? Matendo ya Mitume
13:23.
23 inasema katika uzao wake mtu huyo,
Ndio. Lakini nampongeza, anatoa mada kwa umakini na namna inavyofaa. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wa Daudi kuna wakorofi wengine nilifanya nao mkutano na huku Siaya, wajinga wakubwa hata wajui mikutano inafanywa vipi. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
yaani Yesu kama alivyoahidi.
yani Yesu kama alivyoahidi. Mungu aliahidi ataletea Israeli mwokozi na akawaletea Israeli mwokozi, na huyo mwokozi ni Yesu kama alivyoahidi. Na ndio Yesu anasema nini? 17:9 kitabu cha Yohana.
17:9 Yohana
Hii 17 tutaizungumzia sana. Alafu hapa 9 leo muhimu. Teremka chini. 9 Yohana.
17:9.
Ndio.
Ndio mpaka nirudie sana. 17:9.
Ndio.
Mimi nawaombea hao,
Alafu usijifanye uoni maji, sisi wachoyo, fungua moja ukunywe. Teremka chini.
mimi nawaombea hao,
Mimi nawaombea hao.
siombee ulimwengu.
Mimi siombei ulimwengu. Yesu anaombea hao, haombei ulimwengu. Hao kina nani? 15:24 Mathayo. Hiyo andiko safi sana.
15:24 Mathayo.
Anasema Yesu, kama wewe umfuati labda uwe upande mwingine, lakini uwe kama umbwa vile yani. Lakini ukifuata Yesu unakuwa nani? Mama. Sasa mimi nashangaa hivi umebadilisha jinsia yako. Teremka chini, si yeye amezungumza hapa.
Kabisa kabisa mwalimu,
Ulimsikia? Kama wewe si mama, wewe ni nani?
awe ni umbwa.
Kwa hivyo sasa labda uchague umbwa ama nini?
Mama,
Amekataa umbwa, amekubali nani?
mama,
Atatuambia kama alibadilisha. Teremka chini.
hebu acha nimwangalie.
Teremka chini.
Inasema
Ndio.
wakati huo, ndio nasoma mwalimu 15:24, samahani, 15:24.
15:24. Ndio. Ndio.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Muhammad kwa kina nani? 758 Qur'ani.
758.
Yaani kwa Muhammad everything is simple, kila kitu ni rahisi. Ukitoa andiko ni direct. Teremka chini.
Kila kitu ndani yake, bahari yake.
Iko muadhara. Ehe.
Sema, e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote
Ndio. Ndio. Enyi watu. Ehe. Ndio. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
wote.
Yesu wapi?
Israeli.
Sasa aje atuambie kama yeye ako Israeli.
Alafu mwalimu, najua mara mingi nikisikia mwili ama mili,
Yeye anauliza nani yenye mili? Mili inakuwa wapi?
mochare,
Ukitaka mwili unaenda wapi?
mochare, wanadamu
Sisi ni nini? Hao wana nini?
haya ni mili,
Ni miili na mili. Ukienda mochari unaitishaga mtu ama mwili.
mwili, mochare, Riverside.
Mwili iko wapi? Mshitwe. Shitweni. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, haya, haya. Haya, ndizo hizo. Haya, muda mzuri huo. Mwalimu wa Kikristo aje amwangalie mwenzake, afu afunze wa Kristo, maana tuko wengi. Wakristo wangapi hapa?
Aya.
Haya, karibu.
Kuna kilabu moja inaitwa Churchill Show. Mnaijua? Huyo anafaa kupelekwa huko.
Yaani huyo bwana ni mzuri.
Kwa Churchill Show huyo ni mzuri sana. Jamani, amemaliza akasema hivi, kwanza mimi huwa nataka pale. Mwalimu, unajua? Amesema mimi nimebadilisha jinsia ya kiume ama ya kike. Yule mwanamke alipomwamini Yesu Yesu akasema nini? Mama.
Mama.
Ukimwamini wewe ikiwa si mwanamke, Yesu akakuponya magonjwa yako, ujinga wote, anakuita nani?
2.
2:5 Marko.
Kitabu ni cha Marko 2:5.
Yaani mimi nilikuwa nacheka tu. Ehe.
Unajua hii ya kuiona.
Yaani ukishaponywa na Yesu ukafanya nini? 2:5 Marko chap chap mwalimu.
Anaikamata mwalimu.
Naam, anasemaje?
Kitabu ni cha Marko 2:5.
2:5. Naam.
Inasema hivi, na Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, mwanangu,
Ehe. Na Yesu ehe, ndiyo. Eti nini? Kwa hivyo Yesu anapoponya anakuitwaje?
mwanangu.
Kwa hivyo kuna mawili, ukiwa mwanamke mama, ukiwa mwanaume mtoto.
Alafu akasema maskini.
Umeelewa? Mwalimu amesema hivi, Yesu alikuwa Muislamu, akachukua maneno yake akaniwekea, akakosea, akasahau, akasoma 62:2 Qur'an 2.
Nipo. Ndivyo hivyo. Kwa imani yake. 62.
Sasa wewe soma mpaka 3.
Acha nikamate mwalimu.
Yaani akasema kwa dakika moja akajikosea. Soma andiko.
62:2 inasema hivi, yeye ndiye aliyeleta mtume
Anzia hapo. Ndio. Allah amemleta Muhammad wasio.
katika watu wasiojua kusoma.
Kwa hivyo Muhammad kuwapeleka kwa watu wasio kufanyaje?
Wasiojua kusoma.
Wangapi hawajui kusoma hapa? Wangapi wanajua kusoma? Kama unajua kusoma ina mkono.
Acha nikague huko nyuma.
Sasa kumbe Muhammad ameletwa kwa watu ambao hawajafanya nini?
Hawajui kusoma.
Kwa hivyo Muhammad siwe, kwa sababu tunajua kufanya nini?
Si wetu kusoma
Sasa alikuwa anahubiri Muhammad si wetu, maana mimi najua kufanya nini? Mwalimu wewe unajua kusoma. Kwa hivyo Muhammad hakufanya nini?
sana. Hakutumwa kwangu
Akasema tena wao walikuja nyuma, amekubali. Kwa hivyo Yesu hakuwa Muislamu, yule mwanamke hakuwa Muislamu.
kabisa.
Soma aya 3 hapa hapa.
Aya 3 inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma nyuma
Naam. Muhammad huyo. Ndio. Ndio. Nao. Wapi? Kwa hivyo Waislamu walikuja wapi? Na Yesu alikuwa wapi?
mbele sana.
Kwa hivyo Yesu hakuwa Muislamu, wala yule mwanamke hakuwa Muislamu.
Alafu unajua akasema dhambi, amenukuu 17.
Jamani, huyo kamaliza mada. 17:9 isome Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 17:9.
Ndio.
Inasema hivi,
Tena subiri kwanza. Sikiza kijana. Mimi na vyombo, hata mwenyewe unajua na vyombo. Unafikiri huko UK na kwenda kuuza maandazi? Kule na Wakristo matajiri.
inasema hivi mwalimu, mimi
Sawa, naam. Sikilizeni, mimi Yesu ndio.
nawaombea hao, siombee ulimwengu
Akafunga break alivyo mjanja na msomaji wake.
kabisa.
Sasa soma aya 20.
Ya 20. Tena hii nzuri. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Mimi Yesu. Ndio. Lakini wale niamini kwa hivyo ukimwamini Yesu anafanyaje?
Ananiombea.
Wangapi wanaamini Yesu Kristo aliye hai? Kwa hivyo Yesu anafanyaje?
Mimi hapa anatuombea.
Mbona hujaisoma hii?
Hii haiwezi fika.
Wewe mwalimu, yani mimi nilikuwa namsikiza niandike, akasema basi ataandike aya zote alizotoa, akasema sikiza ni Kiswahili, akasema hivi kwa Kiswahili, miili inakuwa wapi?
Nipo mochari
Wao ni wa
wanadamu.
wangapi wako na mwili? Nimfundishe Kiswahili. Mko mocha? Wajua mimi namfundisha Kiswahili kulingana vile amekuja.
Yaani kwanza amekubali
Amekubali wana miili kwa sababu hawezi kuwa mtu bila nini?
bila mwili.
Sasa mimi ungenipa aya moja, Muhammad ana mamlaka kwa watu wote. Hiyo ukinipa nafunga chapter. Yesu Kristo anatawala mwalimu.
Nipo.
8:12, 14 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 8:12.
Naam. 14 anasemaje? Ama 12.
8 kuna ikamata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 8:12.
Naam.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, ya ulimwengu, ya ulimwengu.
Yesu akawaambia tena akasema, Kristo ya nini? Ya nini? Kwa hivyo Yesu ndio nuru ya nini? Ninadai aya nyingine, wapi Muhammad ni nuru ya ulimwengu?
Yaani haiwezi patikana kabisa.
Wala haipatikane. Mwalimu akasema nimesoma vizuri, nimekutega ukaingia.
Nipo
Wama arsalinaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad hajawahi kuwa rehema kwa walimwengu. Na ikrashi hiyo aya ndani ya Qur'ani sura ya 80 aya yake ya kwanza.
81 Qur'ani.
Naam, ile nimekutega wewe, vipi unaingia mzima mzima?
Mwalimu kwenda taratibu. Unajua ukienda namna hiyo kesho aje.
Ata sababu nyingine, maana Waislamu hawatampa nauli. Soma andiko.
Inasema hivi,
Sikilizeni, kama Muhammad ni rehema kwa ulimwengu, isma, sikilizeni.
Inasema alikunja mtume
Naam. Muhammad wanayetupambia tumfuate alikunja nini?
paji na akageuza uso, kwa sababu alimjia kipofu.
La nini? Ndiyo, kwa sababu. Kwa hivyo Muhammad alipoendea na kipofu alifanyaje?
Alikunja uso.
Soma maelezo yake, soma tafsiri yake.
Kwenye maelezo nasema siku moja mtume SAW alikuwa amekaa na wakubwa Makureishi, yu katika kuwalingania dini kwa hima kubwa, na akitarajia kuwa wakisilimu wao na wanyonge wao watafuata,
Ndiyo. Yes. Ndiyo. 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 Muhammad alipenda watu wakubwa, ndiyo.
sababu wengi walijizulia kwa kuogopa hao wakubwa wao.
Ndiyo.
Wakati huo
Wakati Muhammad anashughulikia watu wakubwa, ndiyo.
akatokea kipofu mmoja aitwaye inaendelea kusema, na pasi na kujua kuwa mtume ameshughulika, akampigia ukelele,
Umme Abdullah Umme Maktum, ndiyo. Naam. Kipofu anaomba msaada kwa mtume. Naam.
ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nifunze na amani katika aliyokufunza Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Na akamkariria maneno haya
Kipofu anaomba msaada kwa mtume. Naam.
SAW, kwa kuwa alikuwa na pupa la kusilimu wale wakubwa, alimfanyia uso yule kipofu
Naam. Ndiyo. Muhammad akamfunyia uso yule kipofu kwa kumharibia nini?
kwa kumharibu kazi yake. Kazi yake
Kwa hivyo Muhammad hakumshughulikia nani?
kipofu mbali.
Alimwachilia mba. Sasa tumuulize Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliye hai. 10:46 Marko.
Kitabu ni cha Marko 10:46 inasema hivi: wakafika Yeriko.
Soma vitu. Naam. Yesu Kristo. Sadakta.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
Yesu. Naam. Naam. Nani? Yupi? Kipofu kwa Muhammad, kipofu kwa Yesu.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Sadakta.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, unirehemu.
Ndiyo. Naam. Yesu Kristo. Naam.
Na wengi wakamkemea
Wakamkemea kama kule Muhammad.
ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Naam. Sadakta. Akapaza sauti jamali ya kwa kipofu. Soma andiko.
mwana wa Daudi, unirehemu.
Naam. Sadakta.
Yesu akasimama akasema,
Tulia. Yesu akasimama, Bwana wa mabwana Yesu Kristo ambaye ni rehema kwa watu wote, akasema nini?
mwiteni yule kipofu.
Mwiteni nani? Malizia.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Sadakta. Wakamwambia, naam, inuka.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Yule bwana kipofu akaenda kwa nani? Malizia.
Naye Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yes. Hapa Muhammad amemwacha kipofu anateseka. Yesu Kristo anazungumza na nani?
Na kipofu.
Unataka nikufanyie nini? Soma andiko.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona, nataka nipate kuona.
Akasema nini? Nifanye nini? Nifanye nini? Akasema nini?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Naam. Mam. Ifanyaje? Swali.
Mara akapata kuona.
Kati ya Muhammad na Yesu aliyemshughulikia kipofu ni nani? Tufuate Muhammad ama Yesu? Anayeshughulikia nani? Ezekiel 5:5. Wewe.
Ezekieli 5:5.
Amekuja akasema nimesahau Kiswahili wapi? 5:5.
Tena unajua mwalimu Muhammad namfuata at your own risk.
We soma, utanisomea mwisho hiyo.
Inasema hivi 5:5 Ezekieli.
Naam. Sikilizeni Kiswahili.
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeuweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka,
Jehova. Naam. Wapi? Kati. Ndiyo. Na nchi Kwa hivyo huko kati nchi unafanyaje?
za uzunguka.
Ewe sasa Muhammad tukimfuata, je, ni kweli tumfuate? 46:9 Qur'ani, funga chapter.
46:9.
Naam.
Acha nikamate mwalimu.
Hiyo ndio kufunga chapter, kisha hapo tuambie.
Inasema hivi, sema mimi si kiroba mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Inasemaje? Muhammad tangaza. Kwa nini? Meza mate. Muhammad afanye nini?
Ajua atakavyofanywa, yaani atakaagwa atachomwa.
Malizia. Hajui.
Wala sijui mtakavyofanywa nyinyi, watafanywa vipi?
Naam. Kwa hivyo hata ajua Waislamu atafanyaje? Kwa hivyo ukimfuata
Balaa.
Yesu anasemaje? 14:1 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Soma andiko.
Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Naam. Ahadi nzuri sana. Malizia.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Muna nini? Malizia. Yes. Lakini sadakta.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nafanyaje? Ndiyo. Mimi nilipo Yesu. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Ndio kwa sababu nimemkubali na namhubiri mpaka nife. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara, Wakristo wangapi hapa? Mnatisha kweli, mnang'ara. Waislamu hebu mkono.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna Waislamu. Wameingia mtini zi.
Haya. Sasa ni saa zingine ama ni saa nyingine ya maswali. Tungependa sana swali litoke kwenye kongamano ama kwa wasikilizaji. Kwa hivyo swali la kwanza tunaanzishwa na Wakristo, maana Waislamu ndio walianza, walifungua mkutano nadhani. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na swali huko ya ndani ya mada na ambayo nadhani mnaelewa mada, kati ya Yesu Kristo na Muhammad SAW, nani?